Ni kweli kunakuwa na takwimu tofauti za vijana wasiokuwa na ajira nchini kutegemeana na chanzo cha takwimu hizo. Takwimu sahihi zinapatikana katika afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa Integrated Labour Force Survey 2020-2021, idadi ya vijana Zanzibar wasiokuwa na ajira ni 109,868, ambayo ni sawa na asilimia 27.4 kutoka asilimia 21.3 kwa mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwango ama rate cha ongezeko la vijana wasiokuwa na ajira ni asilimia 6.1. Serikali ina mipango mbalimbali ya kuweza kuondokana na swala hili ama janga hili la vijana kukosa ajira. Miongoni mwa harakati hizo ni pamoja na shughuli ambayo tunaendelea nayo sasa hivi ya utoaji wa mikopo ya fedha za COVID, ambapo wajasiriamali na vikundi vya ushirika mbalimbali vimejitokeza kwa ajili ya kuomba fedha hizo. Lakini vile vile tuna mipango ya ujenzi wa vituo vya kulea wajasiriamali, incubators, pamoja na common processing facilities katika wilaya zetu pamoja na katika mikoa. Pamoja na hayo, wizara yangu inaendelea na programu mbili kuu za kujengea uwezo vijana ambao hawajapitia katika sekta ya elimu ambayo ni rasmi ijulikanayo kama NEET. Lakini vile vile tuna programu ya apprenticeship ambayo tunashirikiana na wenzetu wa chuo cha utalii kwa kuwajengea uwezo vijana wetu katika sekta ya utalii. Kwa hiyo mikakati hii naamini yote ina lengo katika kuwajengea uwezo vijana wetu ili waweze kuajirika, lakini vile vile waweze kujiajiri wenyewe.